Hali gani mtazamaji wa APC TV? Karibu tena kwenye Street Walk. Na leo ndani ya Street Walk tunaenda kukutana na fundi ujenzi au fundi washi ambaye anapatikana hapa Ngaramtoni. Tutaongea naye kuhusiana na kazi yake, tuweze kujua vitu vingi zaidi kutoka kwake. Utakuwa nami Shamila Abu Horaila, basi baki na mimi kwanza mwanzo mpaka mwisho. Na mtazamaji wa APC, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakutana na nani? Na mjasiriamali ambaye tutapiga naye story moja mbili tatu, atajielezea jinsi alivyopasua mpaka kufikia hapa sasa hivi. Kwa jina unaitwa nani?
Leonard Mrema.
Leonard Mlema. Unajihusisha na nini hapa Ngaramtoni?
Fani yangu ni kazi ya uwashi, yani ujenzi.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Arusha au umehamia?
Mimi na makazi yangu hapa hapa Arusha Ngaramtoni.
Yaani ni mzaliwa wa hapa.
Hapana, mimi mzaliwa Kilimanjaro.
Kwa nini Arusha na sio mikoa mingine ile?
Nimekuja kutafuta maisha
Toka umefika Arusha, yani umetoka huko ulikotoka kuhamia Arusha, una muda mgani yani?
mwaka 2000 tuseme 2000, yani sasa hivi na miaka 20.
Una miaka 20 toka umehamia hapa. Kwa nini ni Ngaramtoni na sio sehemu nyingine?
Mimi nilianza biashara ya kijasiriamali ya kuuza nguo mjini, hususani nguo za kina mama, vitenge hizi wax nini. Lakini biashara ikayumba, nikarudi kwenye fani yangu ya ujenzi.
Changamoto gani iliyokukuta mpaka ukaiacha kazi yako ya kufanya vitenge?
Niliona kazi ni ngumu, alafu maslahi haina. Nikajikuta kweli yani, mbona nikifanya biashara naweza nikapata pesa nikajikamua kwenye maisha yangu. Ndio nikatemana na biashara ya ujenzi, nikaingia kwenye biashara.
Ukaingia kwenye biashara ya kuuza vitenge? Na kilichokusibu kuacha tena hiyo kazi ya vitenge?
Ile msingi wangu ulikuwa ni kidogo sana, mtaji ulikuwa ni kidogo, alafu kiasi kwamba stendi ilikuwa inatakiwa ikarabatiwe upya. Tukaambiwa tuondoke kule stendi, na mimi sikuwa tena na namna kujikimu kwenda kufanya biashara nyingine kubwa au kukuza ule mtaji kutokana bado ni msingi ulikuwa ni mdogo. Nikabidi nirudi fani yangu ya ujenzi.
Tukiongelea sasa kuhusiana na hiyo fani yako ya ujenzi, hii kazi unayoifanya ni kwamba ulienda shule kupata ujuzi au ni kipaji?
No, sijaenda chuo wala, ni kipaji tu, nilijifunza kutokana na wenzangu wanavyofanya. Naenda nao hivyo hivyo
Kwamba hujaenda shule lakini pia sio kipaji, ulijifunza kupitia kwa wenzako.
kupitia kwa wenzangu.
Unaweza kuniambia yani ilikuvutia nini mpaka unaona wenzako ukavutiwa na kitu gani hasa?
Alinivutia sababu wenzangu wanapotoka si unakuta na wanamshiko wanao hela. Na mimi nikasema kweli nikijifunza kifahamu hii kazi na mimi nitakuwa na nini na namna kujikimu katika maisha yangu.
Tukujue kidogo, una familia yani mke na watoto?
Ya naye mke na watoto.
Tunaweza ukatupa historia ya familia yako kidogo?
Familia yangu nashukuru Mungu nilipata hii familia mwanzo tena kuoa nikiwa hapa Arusha kwenye biashara vitenge. Kama nimempata mtoto wangu wa kwanza wa kike, nikamsomesha, nikapata mwingine wa pili, watatu pasa hivi nao watatu wa kiume. Wote wako chuo, mkubwa yuko chuo, mwingine yuko form 1, mwingine yuko darasa la pili. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kazi ya ujenzi inanisaidia.
Hebu tupige story kuhusiana na kipato unachokipata kuhusiana na kazi yako.
Ya kipato kweli sasa hivi huwa tunalipa kwa day day shilingi 20,000 fundi.
Je, ni kazi hii hii unayofanya ya kupaua au kuna kazi nyingine labda kufuga kuku au
Kwa sasa hivi ni kazi hii inayofanya kweli ya
una kazi moja tu? Kwa kipindi hiki cha nyuma kidogo tukiriwind matukio, kulikuwa kuna corona ilituathiri sana. Kwako wewe ilikuwaje?
Hasa changamoto za corona zilikuwa ni kubwa, hata kazi zilikuwa ni shida kupata kazi. Yaani unaotea tu kwa wiki mara mbili mara tatu. Yaani maisha yanasonga hivyo hivyo sababu ni kila mahali kwa watu na ujanja.
Ishai kutokea hiyo ukakaa mwezi wiki bila kazi?
Hapana, kabla ya corona tulikuwa tunafanya kazi. Hata endapo kazi za kungango, lakini huwezi kumaliza wiki bila kufanya kazi. Lakini kipindi cha corona tulikaa muda mrefu sana bila kazi.
Kazi yako wewe sio ya ofisini, wewe unasubiri tu mtu akupigie simu akupe kazi.
Ya, ndio yenyewe.
Mtazamaji wa APC, leo kwenye Street Walk tulikuwa tuna fundi uwashi au fundi ujenzi ambaye ameweza kuelezea toka alivyoanza kazi yake na mpaka alipofikia sasa, changamoto gani alizokutana nazo. Kwenye Street Walk ulikuwa nami Shamila Abu Horaila, basi na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa hapa APC TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu APC TV. Nikutakia utazamaji mwema.